Ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na Naibu Waziri David Silinde anaenda kutoa majibu ya serikali.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwantumu Mzamili Zodo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mpango wa serikali ni kuendelea kuajiri na kujaza nafasi zilizoachwa wazi kwa walimu waliokoma utumishi wao kwa sababu mbalimbali kama vile kufariki, kustaafu na walioachishwa kazi kwa mashauri mbalimbali ya kinidhamu. Aidha, mwezi Mei mwaka 2021 Ofisi ya Rais TAMISEMI imetangaza ajira 6949 za walimu wa shule za msingi na sekondari ili kukabiliana na changamoto ya uhaba wa walimu. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuajiri walimu wa shule za msingi na sekondari kwa kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Mwambe, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, shukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, serikali haioni umuhimu sasa wa kupeleka majina ya waajiriwa moja kwa moja kwa wakurugenzi ili wakurugenzi wapangie vituo vya kufanya kazi badala ya kupangwa moja kwa moja kutoka TAMISEMI? Swala la pili, wakurugenzi ndio wanaofahamu idadi ya upungufu wa walimu, ukiangalia jimbo la Ndanda au wilaya ya Masasi kwa mfano. Sasa je, serikali haioni haja ya kuwapa nafasi wakurugenzi kupendekeza nafasi za ajira kutokana na watu wanaostaafu au kufariki kwenye maeneo yao?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri David Silinde, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Cecil David Mwambe, mbunge wa Ndanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa tumekuwa na taratibu tofauti hususan kwa walimu ambao wamekuwa wakiajiriwa kuwapeleka katika maeneo yao husika. Na moja ya utaratibu ni kwamba sisi tumekuwa tukiwatuma katika halmashauri husika katika vituo ambavyo wao wenyewe wamekuwa wakiomba. Kwa hiyo wao wanaoomba zile ajira huwa wanaainisha maeneo gani wanataka kwenda kufanyia kazi, na sisi tumekuwa tukitekeleza kufanya hivyo. Lakini la pili, kuwapa mamlaka wakurugenzi ni taratibu za kiutumishi na serikali inafanya kazi baada ya kupata kibali kutoka Ofisi ya Rais Utumishi, ambao wanatuletea namna, vigezo na sababu mbalimbali za mtu kuajiriwa. Kwa hiyo kama kuna mapendekezo hayo ya kutaka kubadilisha, ni bunge lako tukufu ndio lenye mamlaka hiyo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Nimekuona Mheshimiwa mbunge wa Longido, uliza swali lako.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa kuna uhaba mkubwa wa walimu nchini na serikali imekuwa inawaajiri kwa awamu kidogo kidogo na bado pengo ni kubwa, imebidi shule nyingi zitumie walimu wa kujitolea, na ajira zinapotangazwa unakuta mwalimu aliyejitolea amepangiwa kwenda shule mbali na ile aliyojitolea. Je, serikali haioni sasa ni muhimu wale walimu wote waliojitolea na walimu wale wakuu wamewapendekeza kwamba ikitokea ajira waajiriwe pale pale walipojitolea?
Majibu ya maswali hayo. Majibu ya swali hilo.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Kiruswa, mbunge wa Longido kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli tungetamani walimu wote ambao wanajitolea katika maeneo yao husika wapangiwe maeneo hayo, lakini bahati mbaya inatokana na ule uhaba ambao unatokana. Kwa mfano kama sasa hivi tuliomba taarifa za walimu wote wanaojitolea mashuleni, tukaletewa nafasi walimu wanaojitolea 70,000 na nafasi ambazo zimetangazwa na serikali ni 6,000. Kwa hiyo nafikiri unaweza kuona ni changamoto kiasi gani tunapitia katika kukabiliana na janga hilo. Lakini serikali bado ina nia njema kuhakikisha kwamba itaendelea kuajiri walimu kwa kadri ya upatikanaji wa fedha na bajeti ambayo tutakuwa tunajipangia, na kila mwaka tutakuwa tunaendelea kufanya hivyo walau kuhakikisha kwamba tuna accommodate hili ambalo Mheshimiwa mbunge amelieleza.
Majibu ya nyongeza, Mheshimiwa Waziri Ummy TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri, lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Kiruswa kwa swali lake la nyongeza, kwa nini tusiajiri walimu ambao wanajitolea? Ni kweli kigezo kikubwa ambacho tutakitumia katika kuangalia wenye vigezo ni wale ambao wanajitolea, lakini nataka kukiri Mheshimiwa Spika, sasa hivi yapo malalamiko hata hao wanaojitolea, kuna wengine wameleta barua za feki za kusema kwamba wanajitolea wakati hawajitolei.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, jana tumepokea pia maelekezo yako. Suala hili ni tete. Nafasi ni 6949. Mpaka juzi walioomba wameshafika 89,958. Kwa hiyo suala hili Mheshimiwa Spika, naomba utuamini serikali, tutatenda haki. Hata hao wanaojitolea tutawachambua kama ni kweli wanajitolea. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kuna walimu wamemaliza 2012, 13, 14, 15 hawajaajiriwa. Kwa hiyo upo pia mtazamo ndani ya wizara, labda tuangalie hawa ambao wamemaliza siku nyingi wanajitolea na hawajapata ajira, kwa sababu muda wao wa kuajiriwa serikalini pia unapungua, kwa sababu lazima uajiriwe kabla ya miaka 45. Mheshimiwa Spika, naomba sana uiamini serikali, suala hili ni tete, walioomba wenye vigezo ni wengi, nafasi ni chache, lakini tutatenda haki kama ulivyoelekeza bila kubagua dini, kabila, jinsia wala upendeleo wa nafasi ya mtu yoyote. Mheshimiwa Spika, naomba kuwakilisha.
Mheshimiwa Aida, nilikuona.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Pamoja na jitihada ambazo serikali inafanya juu ya kuajiri walimu, lakini kuna changamoto kubwa kwenye maeneo ya vijijini kukosa walimu wa kike. Ningependa kujua mkakati wa ziada wa serikali inafikiri nini juu ya kuondoa hizo changamoto ambazo watoto wa kike wanakutana nazo mashuleni.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, ni swali zuri na mimi kama mama tunahitaji pia kuwa na walimu wanawake katika shule zetu za msingi na sekondari. Ni moja ya kigezo tutakiteki into consideration katika kutoa ajira mpya, lakini pia kufanya reallocation ya walimu katika shule zetu za msingi na sekondari hususan za vijijini.
Mheshimiwa Waziri, walimu sina takwimu, lakini walimu mimi ninavyohisi wanawake kwa wanaume, walimu wanawake ni 80%, walimu wanaume ni 20%. Mijini huku unaweza kukuta shule na walimu 60, wanaume wawili, 58 wanawake. Kwa hiyo mkizidi sana kuongeza upande huo. Tunaendelea na Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora. Swali la Mheshimiwa Maida Hamadi Abdalla. Nyi wanaume mnakaakaa mtaisha nyinyi.
Mbunge anasema baadhi ya vijiji vilivyoorodheshwa kwa ajili ya kufikiwa na mradi wa TASAF wa awamu ya pili kwa upande wa Zanzibar bado havijafikiwa na mradi unaelekea kufikia mwisho.
Mheshimiwa Maida. Hilo Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Ndejembi, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Maida Hamad Abdalla, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mradi wa TASAF haujafika mwisho na TASAF itafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba kaya zinazotambuliwa na kuandikishwa kwenye mpango ni zile kaya maskini sana.